Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail inna minan nasi nasan mafatihun lil khairi maghaliqu lisharri wa inna minan nasi nasan mafatihu lisharri maghaliqu lil khairi fatuba liman ja'ala Allahu mafatihal khairi ala yadayhi wa wailun liman ja'ala Allahu mafatihal sharri ala yadayhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Ibadallah, usikum wa nafsiya almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na wingi wa neema zake anazotuneemesha, lakini vile vile tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, mapema nichukue nafasi hii kwanza kuwahusia kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuhusiana juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo jema, pia ni wasia bora ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila leo, lakini ni wasia usiopitwa na wakati, pia ni wasia wenye thamani mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahi kuwahusia wale ambao walipewa vitabu kabla yenu, watu walioishi kabla yenu, tuliwahusia kumcha Mwenyezi Mungu, lakini na nyinyi pia tunakuhusieni mumche Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi miongoni mwa waja wake wanaomcha. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na hii ni Ijumaa ya pili katika mwezi wa Rajab wa mwaka 1443. Rajabu ni mwezi miongoni mwa miezi mitukufu minne inayopatikana katika kila mwaka kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebwagiza kwa kutuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hiyo msijaribu kamwe kujidhulumu, akimaanisha na kututaka tuzidishe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kujitahidi sana kuendelea kuyaepuka mabaya na maasi na kila ambacho kinamuudhi na kumghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwa hiyo tukiendelea kuutumia mwezi huu, pia nianze mapema kabisa kwa kuwaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Ametuelezea kwa kusema wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Bwana wako mlezi anaumba na anachagua. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi ya kuumba ni yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kazi ya kuchagua kipi kiwe vipi ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliiumba miezi 12 ikiwemo miezi hii minne, lakini pia akaichagua hii minne iwe ni miezi mitukufu ukilinganisha na miezi isiyokuwa hii minne. Nikuombe ndugu yangu unaonisikiliza wakati huu uwe makini, ujitahidi kuitumia miezi hii. Maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna lirabbikum fi dahrikum hadha lanafahat, kwamba Mwenyezi Mungu katika siku zenu hizi za ulimwengu kuna siku ameziweka ni zawadi kwenu, ikiwemo miezi hii minne, lakini zikiwepo nyakati fupi fupi, ikiwemo siku moja kama vile siku ya Ijumaa, lakini ikipatikana baadhi ya nyusiku kama Lailatul Qadr, na ziko nyingi hizi zinaitwa nafahat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, fataaradhu la, zitumieni, jitahidini sana mzitumie siku nne hizo, siku hizo tukufu au hizo zawadi alizokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Akasema fa'asa ahadakum tusibuhu nafha fala yashqa ba'daha abada, inawezekana mmoja miongoni mwenu ikampata bahati kwa kuzitumia vyema siku hizo au nyakati hizo alizokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa baada ya hapo si muovu tena. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa ufupi, tupo katika mwezi wa Rajab. Ni mwezi ambao una majina mengi, yote yanaonyesha utukufu wa mwezi kama huu, lakini jua kabisa kwamba ndani ya mwezi wa Rajab ndiyo mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkhitari mja wake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na akamuita huko alipokuwa na akamkabidhi swala tano. Swala tano hizi ambazo kwamba zinatugaragaza, swala tano ambazo zinatushinda, swala tano ambazo ni mtihani mkubwa, swala tano ambazo ndizo zinazopima imani yetu ukubwa wake na udogo wake, swala tano ambazo tunaposikia tunaitwa katika swala tano nyoyo zetu zinaumia, zimepatikana katika mwezi huu wa Rajab, katika ile safari yake ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayojulikana kama Al-Isra'u wal Mi'raj. Nichukue nafasi hii katika hutuba yangu ya mwanzo kulisisitiza hilo. Ndugu zanguni, kuswali kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo kitu kinachotuweka tofauti baina ya sisi na wale ambao tunawaita mushirikina. Nani mshirikina? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema alfarqu ma bainana wa baina almushrikina salah, mpaka uliokuwa kati yetu sisi na mushirikina, tofauti ya sisi na hao wanaojulikana kuwa ni washirikina, as-salatu, kuswali hizi swala tano. Ndugu yangu Muislamu, unaweza ukaona nazungumza jambo lile lile kwa sababu sisi tuna desturi ya kuyachukua mambo kimazoea. Na ajabu, mwanadamu siku zote anapenda kusikia, kuona jambo jipya. Hata nguo kila siku avae nguo mpya, basi hata kifaa cha kutumia kila siku akitumie kipya, hata nyumba apate nyumba mpya, basi kadhalika hata mawaidha anapenda asikie mawaidha mapya. Ukirudia mawaidha kama haya ya kuswali ya kuswali, anaona haya ni mawaidha ya kizamani. Hapana, ni mawaidha mapya, kwa sababu bado yapo katika Qur'ani, na Qur'ani moja katika sifa zake Haichoshi kuisikia. Moja katika sifa zake Qur'ani haina muda wa kuisha, expire date katika aya za Mwenyezi Mungu hakuna. Na kila siku katika Qur'ani utaikuta wa aqimu swalata wa atu zakata, swalini na mtoe zaka. Mtihani mkubwa tuliokuwa nao ndugu zangu mnaonisikiliza, hatuswali. Na dalili ukitaka kujua kama hatuswali ni kuitizama tu Ijumaa. Ijumaa tu. Nyote nyie najua mnatoka mbali mbali, sehemu tofauti, inachopelekea kujaza msikiti huu, lakini wengi miongoni mwetu hatuoni kwamba tuna umuhimu wa kuswali isipokuwa siku ya Ijumaa tu. Hiyo sio kweli. Muislamu haswali Ijumaa hata Ijumaa, huo sio Uislamu, huo ni ushirikina. Wao ndo wanaoswali Jumapili mpaka Jumapili au Jumamosi mpaka Jumamosi au siku waliojiwekea. Mimi na wewe tunaswali kila siku ndani ya masaa 24 swala tano. Sisi tumegawanyika, sio kweli kwamba kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa kama unavyofanya wewe unaonisikiliza. Sijui jina lako, lakini na hakika unajijua. Ukiondoka hapa hurudi tena hapa mpaka Ijumaa. Ni makosa ndugu yangu. Kuna mwingine anaswali Idi mpaka Idi, ni makosa. Kuna mwingine anaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, ni makosa. Kuna mwingine anaswali harusi mpaka harusi, kwa sababu mara nyingi harusi zetu zinafungiwa misikitini, ni makosa. Kuswali ni kila siku. Tuambizane kwamba kuswali ni kila siku. Unaona, ni mawaidha ya kizamani, ni mawaidha mapya. Hii ni hutuba mpya. Hebu jitahidi bwana, sema na nafsi yako, kila unachokifanya tambua, kikifika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakitopata thamani, hakitohesabiwa, hakitozingatiwa, hakitowekwa sehemu ya kukusaidia na kukunufaisha wewe, kabla ya kutizamwa idadi ya swala zako kwanza. Swala zikinyooka basi kila kitu kitaingia, lakini swala ikiwa imekaa vibaya, hata kama ni mwepesi ya kutoa sadaka, mwepesi wa kufunga Jumatatu na Alhamisi, mwepesi wa kuwatendea wema wazazi wako na watoto wako, mwepesi wa kuhudhuria darasa, mwepesi wa kuhiji, mwepesi wa kufanya mambo ya kheri, lakini kama swala imekaa vibaya, yale yote yatakaa vibaya na yatatupiliwa mbali, kwa sababu umekuja na sifa ya kishirikina. Sifa ya kishirikina ni kuswali Ijumaa hata Ijumaa au kutoswali kabisa. Namaliza kutuba hii nyepesi ambayo unaiona ya kizamani. Ukianzia hapa leo, jitahidi wewe unaswali, lakini na watu wako wanaokuzunguka nyumbani wote waswali. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anahadithiwa na namna alivyokuwa kutoka katika kinywa cha mkewe kipenzi Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardah. Mama Aisha anasema, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, sisi tuliishi vizuri na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nuhadithuhu wa yuhadithuna, alikuwa anazungumza na sisi na sisi tunazungumza naye. Hiyo ndio sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani na watu wake, ilikuwa ni mzungumzaji wao. Hakuwa na sifa ya ususuwavu, hakuwa na sifa ya usununu na kununa nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiwa yuko nyumbani watu wake hawakupenda atoke nje, na ikiwa yuko nje walitamani harudi wawe naye, kwa sababu alikuwa mwepesi akiongea na kucheka nao, akishauriana nao, kama anavyosema mwenyewe katika moja ya hadithi zake, almu'minu ya'lafu wa yu'lafu, la khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu, wa khairu nnasi anfa'uhum linnasi. Hadithi sahihi. Anasema muumini wa kweli ni yule ambaye kwamba anazoea watu. Almu'minu ya'lafu, anazoea, wa yu'lafu, na anazoeleka.
Ni mwepesi kuzoea wenziwe, na yeye watu wanamzoea mara moja kutokana na wepesi wa tabia zake. Akasema la khaira fima la ya'lafu wala yu'lafu, hakuna kheri, hakuna uzuri wala wema kwa mtu ambaye kwamba hazoei wenziwe na wala yeye hazoeleki. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa kinara wa hilo. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardah anatuhadithia namna alivyokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa anazoeleka na anawazoea watu, lakini anasema hata idha jaati salatu, pale inapokuja swala, anaposikia adhana kwamba watu wanaitwa wakasujudu, sasa wakati wa swala umefika, anabadilika kaannahu la yaarifuna wala naarifu, kana kwamba hakuwa anatujua wala sisi hatumjui. Namna anavyotugeuka, inavyobadilika rangi yake, anavyotutimua tukaswali kwanza ili tuje kuendelea na mazungumzo yetu. Wewe na mimi tunatakiwa tuwe hivyo nyumbani. Umewasha TV yako unaangalia hiyo unaoipenda sana, kama ni Itigulu, mpira, kuna watu wanapenda siasa hapa, kuna watu wanapenda taarifa habari, au umekaa we na mimi sawa sawa nyumbani hatuna TV, tunaongea, taa zimezimika. Mazungumzo huwa na kawaida ya utamu. Unaposikia adhana, kata mazungumzo, acha unachokisikia wewe na wale waliokuwa nao, hakikisheni kwanza mnaswali, kisha mnarudi katika mambo yenu. Ni makosa kutoswali. Tunajidhulumu nafsi zetu, hasa katika miezi kama hii mitukufu tunajidhulumu. Nani kakwambia kuswali Ijumaa hata Ijumaa? Nani aliyokuambia wewe kuswali Ramadhani mpaka Ramadhani wewe? Nani aliyokuambia kuswali ni Idi mpaka Idi? Nani aliyokuambia Ramadhani kuswali ni siku ya harusi tu? Unatakiwa uswali kila siku. Ndio mwenyewe inaitwa wa aqamu swala, sio wakaswali, wakaisimamisha swala. Wameisimamisha swala, inatakiwa isimame. Na hatari bwana ya mtu kuswali kwa kubipu ni hatari kubwa. Kuna makatazo, makemeo makali katika Qur'ani, wailul lilmusallina. Umeona hii adhabu kali itawapata wanaoswali. Watu gani wanaoswali? Wale ambao kwamba alladhina hum an salatihim sahuna, ambao wanazipuuza swala zao. Anaswali anavyotaka yeye, anaswali pale anapojisikia, anaswali pale alipokuwa na ahadi na mtu msikitini, au anaswali pale alipokuja mgeni kutoka mbali kamtembelea yeye, mgeni yule kawaida yake yeye ni kuswali, au anaswali kwa sababu mwajiri wake anaswali, au anaswali ni hatari. Wailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahuna. Tuondoke huko mara moja. Mayahudi niwaambie pia waliwahi kuulizana hivi, hawa Waislamu watarudi katika nafasi yao walioachwa na mtume wao Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika zile asri za mwanzo? Nyote mnajua Uislamu ulifika pahala ukaitawala dunia hii. Kila mtu alikuwa chini ya Uislamu, viongozi walikuwa ni Waislamu. Ilithibiti ile wa antumul a'launa, kwamba nyinyi mna nafasi ya juu. Maneno ni maneno yenu, kauli ni kauli zenu, ushauri ni ushauri wenu, mipango ni mipango yenu. Mnajua kama mliokaa hapa mliwahi kufikia nafasi hiyo? Akitokea Muislamu watu wote wanaacha mambo mpaka Muislamu akate kauli na ushauri. Lakini muda mfupi Waislamu tumebaki hivi tulivyokuwa sasa. Tukoje? Wa yuqdha al-amru inda qiyami taimin wala yustasharuna wa hum shuhudun. Nafasi yetu hivi sasa tumekuwa kama lile kabila lile la watu wa Taim. Wao walikuwaje watu wale? Mshairi anasema wa yuqdha al-amru inda ghiyabi taimin, mambo yanamalizwa ikiwa sisi hatupo. Mambo yanamalizwa ikiwa sisi hatupo. Kumalizwaje? Yani watu wanakaa wanayapanga mambo ya kuiendesha dunia hii, ilhali na sisi yanatugusa katika maisha yetu, upande wa uchumi wetu, upande wa siasa zetu, Upande wa ndoa zetu, upande wa biashara zetu, upande wa sharia zetu, watu wanatupangia ikiwa sisi hatupo. Wa yuqdha al-amru inda ghiyabi taimin, mambo hivi sasa yanamalizwa sisi hata kama hatupo. Lakini wala yustasharuna wa hum shuhudun, na hata tukiwepo hatutakiwi ushauri. Maskini ya Mungu, tunapata bahati nyakati nyingine tunaingia katika maparlamenti na sehemu ambazo kwamba hupangwa mambo na sisi tukathibiti tukakaa pale, tunapata bahati hiyo. Lakini la nustashar, hatuulizwe ehe, mzee mwenye koti unasemaje? Imamu, umepata bahati leo umekaa na sisi hapa unasemaje? Uulizwi. Umepata nafasi kubwa, unaambiwa shekhe, tutilie fatha. Basi wewe kazi yako ni kutia fatha tu katika mipango ya dunia hii. Ila hadarati habibina Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam al-Fatiha. Ukishamaliza unalala, kwa sababu la ilaha ulai wala ilaha ulai. Ndio nafasi tuliokuwa nayo hivi sasa. Mayahudi waliulizana hivi, Waislamu hawa ambao kwamba mambo yanamalizwa ikiwa wao hawapo, na hata kama wapo hatuwataki ushauri, watarudi katika nafasi yao ile? Waliambiana naam, watarudi, lakini kwa kigezo kimoja tu, nacho ni nini? Ni pale utakapoona misikiti yao inajaa kwa ajili ya kutekeleza swala tano zao za kila siku kama inavyojaa misikiti yao siku za Ijumaa. Watarudi katika nafasi yao. Kitu gani kitakachowarudisha? Ni pale utakapoona wanaijaza misikiti yao katika swala za kawaida, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha, inajaa mpaka wanakanyagana katika kila swala kama wanavyoijaza misikiti katika siku ya Ijumaa. Mnakuwepo wapi alfajiri nyie? Mnakuwepo wapi adhuhuri? Mnakuwepo wapi alasiri? Kumbe msikiti huu ni mdogo kabisa, tunauona ni mkubwa, kumbe ni mdogo kabisa, haututoshi kwa sababu tunashughulika na mambo mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, namshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Maudhui yetu leo kuhusiana na kuswali. Inawezekana ukaona haya maneno anatuambia sisi tunaswali, inakuwa tahsilul hasil, ndoo ishajaa maji, mimi naiongeza. Inawezekana nyie na mimi tunaswali, lakini bado tuna wajibu mmoja. Inawezekana maneno haya sio yenu, lakini narudisha yanakuwa ni yenu na ni yangu, kwa sababu ya nafasi aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni nini? Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi Mungu anasema ni umma bora ukilinganisha na zile nyumati zilizokwisha tangulia, sisi ni umma bora. Haya, ni kipi kinachotuweka katika nafasi ya ubora? Ta'muruna bil ma'ruf, ni kazi ya kuwaamrisha watu mema. Watanhauna 'anil munkar, na kazi yetu ya kuwakataza watu mabaya. Inawezekana misikiti hii haijai kwa sababu mimi na wewe Hatujafanya kazi ya kumwambia yule tunaokaa naye maskani, tunaofanya naye kazi, tunaosafiri naye, tunayependana naye kwamba wewe na mimi tuswali. Inawezekana hatujafanya hivyo. Hebu jiulize, tangu mwaka huu umeanza na tuko katika mwezi wa pili sasa, ni nani mwambie bwana twende tukaswali? Pale unaposikia adhana ukatoka hapo sokoni Magomeni ukaja hapa, kwa sababu unafanya kazi sokoni Magomeni, au ukatoka hapo hospitali ukaja hapa, ni nani ulimwambia twende ndugu yangu tukaswali, wewe ni Muislamu mwenzangu? Lakini pia hata asiokuwa Muislamu ulimwambia bwana silimu tuswali? Nafasi hiyo tunaitupa na tunaingia katika makosa makubwa sana. Tuamrishane kuswali, tukumbushane kuswali ili tupate manufaa ya dunia hii. Shekhe, madhara haya na matatizo haya tuliokuwa nayo inawezekana tu kwa sababu sisi tunapata nafasi ile kama wale watu waliopita huko zamani ambao waliingia katika makosa kwa sababu ya jambo moja tu, kanu la yatanahauna anil munkarin faalu, walikuwa hawakatazani, walikuwa hawaamrishani. Nikuombe, unanisikiliza vizuri, na wewe unaswali na mimi naswali, lakini sasa hivi hebu kumbuka, jitahidi kila unapokuja msikitini, kama umemkosa mtu kamili, basi njoo na mtu kipande uje kuswali naye. Unaweza kwa mtu kipande ni nani? Kesho kesho kutwa ukinifuata nitakwambia mtu kipande ni upi. Hebu ona raha kwamba huyu anaswali kwa sababu mimi nimemwambia aje kuswali. Huyu sasa hivi anaswali kwa sababu mimi nimemwambia njoo uswali ndugu yangu, tunauza wote juisi. Wallahi nakwambieni mimi niko hapa sasa hivi na nyinyi mko hapa. Kuna watu ukitoka hapo getini sasa hivi wanaendelea na kuuza tende, wanauza juisi, wanauza magazeti, wanauza dawa za kisuna, wanauza kila kitu. Wanakusubiri wewe unaoswali ili wakakuuzie. Na wewe ukishafika pale utanua, huwezi hata kumwambia kwa nini ukuja kuswali wewe. Nani Waislamu wenzetu wale pale? Yaani makosa makubwa. Sio mwendo. Wapo hapo sasa hivi. Hutuba hii wanaisikia na wanakusubiri wewe. Hivi sasa hivi ananoa maneno matamu mazuri ya kukuuzia kitabu ambacho kina dua nzuri. Dua gani bwana wewe usoswali? Dua gani itakaonifaa tukuswali uswali? Hapo toka. Na misikiti yote sasa hivi ina mtihani huo. Watu tena anauza kanzu. Yeye anaitwa Muhammad bin Khamisi bin Juma, anauza kanzu, anakungojea wewe. Na wewe unaona kile kitu ni cha kawaida. Sio cha kawaida, tusiongopeane. Sio, ni matatizo, tunajitia katika matatizo. Lakini ni mazoea. Sisi tuna kawaida ya kuchukua maisha ni mazoea, mazoea tu, kwamba yule akitaka atakuja. Hapana. Siku moja aliwahi kuulizwa mwanachuoni mmoja mkubwa sana na mtu mwenye hasira. Unajua wale watu wenye hasira, wale watu ambao kwamba hawataki mchezo katika dini. Bwana shekhe, nakuuliza nini hukumu ya mtu asiyoswali? Kuna watu wakali katika dini. Alikuwa anatarajia angemwambia hukumu ya mtu asiyoswali mkate kichwa. Akamwambia hapana, hukumu ya mtu asiyoswali mshike mkono uingie naye msikitini mkaswali wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu anasema, wallahi, kaanza wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la an yahdi Allahu laka rajulan wahidan, ikitokea siku Mwenyezi Mungu akamuongoza mtu mmoja tu akamwabudu kwa sababu yako wewe, khairun laka, jambo hilo ni bora sana kuliko kupata ngamia 100 wekundu. Alikuwa anaongea na Waarabu kipindi kile, utajiri mkubwa ni ngamia, tena wale wekundu. Sasa ni bora kuliko kupata ngamia 100 wekundu wakati ule. Sasa hivi mtu mmoja tu akiswali kwa ajili ya maneno yako wewe, mfano wake ni bora kuliko mtu akakupa skenia 1000 semi trailers. Heri yote hiyo mimi na wewe tujitahidi tuwaambie ndugu zetu njooni mswali, kwa sababu hizi dua sisi pia tukiomba kuwaombea nyie haziwapati, kwa sababu ana kawaida watu kama bwana nenda kuswali niombee na mimi, dua haitokubalika kwa sababu wewe hutaki kuja kuswali. Tujitahidi tubadilike, tuache maisha ya mazoea. Hii ni safari tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakachokitizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza katika matendo yetu ni swala zetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma ya rabbi inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan 'inda al hisabi wa amanan min al adhabi wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.